Lakini pia nichukue nafasi hii kwanza kuwatakia heri mashabiki wenzetu ambao ni mashabiki wa Yanga ambao wanasafiri, wamesafiri jana kutoka Tanzania. Mimi nikiwa kama Mtanzania niwatakie kila la heri njiani kwa safari yao kutoka Dar es Salaam mpaka South Africa. Ni mbali sana, almost ni siku 3, wanafika tarehe 4, Alhamisi, Jumatano, Ijumaa ndio game. Niwaombee dua waweze Mwenyezi Mungu kuwawekea ulinzi mwanzo safari yao mpaka wanafika South Africa kama Watanzania wenzetu, kwa sababu wanatumia basi na waende kufanikisha kile ambacho wanaenda kukifanya. Ni ndugu zetu hawa mkondo wa pili Yanga Afrika. Lakini pili, nichukue nafasi hii kuiambia serikali kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja. Serikali ni ya wetu, ni ya kwetu sote. Sisi ni Simba na Yanga, ni watoto wa baba mmoja, na sisi kwa pamoja Simba na Yanga ndio ambao tumejenga mpira wa nchi hii mpaka kufika robo finali ya cup, mpaka kufikia ligi namba 5 barani Afrika kwa ubora sasa hivi. Unaona sasa hivi CRDB wanakuja kuwekeza kwenye club, kwenye champion, wanakuja kuwekeza kwenye Azam Sports, kwenye FA Cup ni kwa sababu ya ushawishi wa klabu ya Simba na Yanga. Labda nikwambie hicho kitu. Leo mmeona hapa CRDB wamekuja kuwekeza kwenye FA ni kwa bilioni 3.795, ni kwa sababu ya ushawishi wa klabu ya Simba na Yanga, fan base ambayo wameitengeneza, mafanikio ambayo wameyapata, unaelewa? Kwa hiyo maana yake Simba na sisi tumecontribute pakubwa kwenye mpira wa nchi hii mpaka kufika klabu namba 5 barani Afrika. Mchango wa klabu ya Simba upo. Swala la Mheshimiwa Mwinjuma, naibu waziri wa michezo, kutubagua mashabiki wa Simba tumejisikia vibaya, na kama mimi kama msemaji wa tawi la Simba VIP, tawi kubwa kabisa hapa Tanzania, nimechukua nafasi hii kumwambia Mheshimiwa Mohamed Hamisi Mwinjuma, kakaangu, umeteleza, omba radhi, na kama sio kuomba radhi, na sisi milioni 40 tunazitaka, sababu mechi ni Ijumaa, tuletee na sisi milioni 40 na laki nane, na sisi klabu ya Simba itachagua mashabiki na waona wanaweza kwenda Cairo kutuwakilisha, na sisi hela ya serikali kupitia wizara yako na wizara ya michezo na sanaa iweze kufanya kazi kwa wote, maana kwa Simba, kwa Yanga. Unajua unapozungumzia wizara ya michezo ni wizara ya Azam, ni wizara ya Namungo na Lipuli. Sasa hivi kimataifa Simba ambazo zipo zinahakikisha nchi timu mbili, Simba na Yanga. Iweje kiongozi mkubwa kama wewe utoe milioni 40 na laki nane wasafirishe mashabiki wa Yanga kutoka Dar es Salaam mpaka South Africa? Kule wakifika na kula na kujigaragaza kwa gharama za serikali, wanalala wanapotaka, sio kwa gharama za serikali. Na wakati huo klabu ya Simba nayo pia ya mchezo siku ya Ijumaa ambao inatakiwa naye kacheze Misri, nao pia na mashabiki wake watakiwa sapotiwe, ambao pia wameshindwa kwenda kwa sababu ya nini? Gharama ni kubwa.
Nyinyi mmeomba uongozi wa klabu ya Yanga ulipeleka mahitaji kwenye wizara husika, na wizara kwa sababu ilipeleka maombi na mtoto wao katika watoto wao wawili wanasema akaona labda ndo hana kitu, akasema hamna shida, tutakuunga mkono.
Kwa nini?
Simba mmepeleka hiyo ombi, mnaandika barua, mkajibiwa nini?
Swali zuri bwana Isike. Isike uzuri, wewe ni mwandishi mkongwe mzuri na nakupenda ndugu yangu, una maswali matamu sana. Labda nikwambie tu kitu Isike, kwamba wewe ni baba wa familia, si ndio? Una watoto wawili ambao wanatarajia kufahamu mtihani wa form 4 mwezi wa 10.
Rebecca.
Wako boarding school.
Yes.
Wamerudi nyumbani likizo, wiki ijayo wanarejea shuleni kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wa form 4, ambao tunajua pepa la form 4 ndio pepa gumu kwa pepa yote unajua wewe kwenye maisha.
Yes. Maisha yote, yes.
Wewe kama mzazi unaitakia mema watoto wako wawili. Anakuja Juma na kuomba, Juma mzee, na mahitaji yangu ni haya na haya, sukari, mswaki, mafuta, madaftari, hii pesa ya tuition na hela ya karo, haya hapa. Halafu kwa sababu Abdalla hajaja kuomba, wewe kama mzazi unampa Abdalla, unampa Juma peke yake kwa sababu Abdalla hajaja kuomba. Hivi kweli wewe ni mzazi sahihi?
Ningetoa kwa kila mmoja.
Sahihi. Yaani Isike una akili sana wewe. Yaani una akili mno.
Sasa nyinyi mmeomba, nyinyi mmeomba.
Utafika mbali. Kama mzazi, mimi na watoto.
Kwa sababu hizi ni taasisi kubwa mbili tofauti. Labda mnajiweza, mna tajiri nambari moja baada ya kwa umri mdogo.
Mimi nisikilize. Mimi na watoto wawili. Mmoja akija kuniomba, mtoto akija kuniomba, lazima niangalie mahitaji ya mtoto wa pili. Mtoto amekuja kuniomba Juma. Je, Abdalla, wote wako kwenye same level, wanafahamu tena form 4. Ni msupport Abdalla, Juma ni simsupport. Ukiwa kama mzazi mwenye hekima na busara, una support wote, si ndio?
Una support yote.
Kwa hiyo FA na wizara yake, Wizara ya Sanaa, walipaswa watoe milioni 40 kwa Yanga wasafishe Oktoba 8 na watoe milioni 40 kwa Simba, ili Simba sasa ndio itaamua hiyo milioni 40 kwa gharama za kwenda Misri itasafisha mashabiki watano, watatu, 10, lakini wote wamepata, kwa sababu hii wizara ni wizara yote.
Inabidi.
Leo kaja hapa rais wa TFF, bora amezungumzia Simba na Yanga peke yake. Kaja rais wa TFF kwa sababu ni rais wa mpira nchi nzima. Hivi leo rais wa TFF asaidie Yanga milioni 100 hapa, mngemwacha nyinyi? Mngemshambulia nyinyi, mngemshambulia hapa. Lakini kafanya Hamisi Mwinjuma, nyinyi waandishi wa habari hamjasema, hata vyombo vya habari hamjazungumza na wachambuzi mmekaa kimya. Huu ni ubaguzi wa hali ya juu sana. Mama Samia ametoa goli la mama milioni 10. Umeona amesema ni Simba peke yake. Amewapa Simba peke yake. Alianza na goli la mama milioni 5 kwenye CAF Champions League msimu uliopita. Yanga akifunga goli 20, goli 4 anapeka milioni 20. Simba akifunga goli 5 anapeka milioni 25, si ndio? Na anasifia.
Msimu huu pia kaja nao goli la mama, na juzi ametuahidi kwamba hii robo finali naitaka, pambaneni, kila goli naweka milioni 10, lakini hajasema nawapa milioni 10 Yanga au nawapa milioni 10 Simba peke yao. Kwa nini? Kwa sababu ndio mama mwenye hekima, mzazi mwenye busara, mzazi mwenye maarifa, mwenye hekima, mwenye kuwapenda watoto wake wote, kwa sababu anajua Simba na Yanga ni wa kwangu wote. Nusu ya nchini Simba na nusu ya nchini Yanga. Leo hii wewe kiongozi mwenye wizara unasimama mbele ya vyombo vya habari unasema kwamba nawapa Yanga milioni 40, Simba hawapati kwa sababu hajaja kuomba.
Malize.
Sio kweli.
Mwana FA si Simba, Ndumbaro Simba. Kwani msitumie hiyo nafasi na nyinyi kupata milioni 8?
Wewe kakwambia ni waziri Mwana FA kakwambia.
Na Ndumbaro alisema kabisa hapa, Serena alisema.
Ndumbaro ni Simba, kashazungumza. Mwana FA anafahamika ni Simba.
Kwa nini msitumie hiyo? Ni Simba, mbona msitumie hiyo fursa?
Sasa nisikilize.
Yaani nyinyi ndio mna haki zaidi ya kupata
Sio haki, hakuna mwana haki ya kupata zaidi. Simba hana haki ya kupata zaidi wala Yanga hana nafasi ya kupata zaidi.
nyinyi si mpo yaani nyinyi mpo karibu nao viongozi zaidi.
Hapana, ni kwamba ameteleza, atoke hadharani, atuombe kwanza msamaha Mwana FA na atupe hizo milioni 40, atuambie bana sisi tuzifuate wapi, kama ni leo leo au kesho tuzifuate na sisi twende Misri. Mwana FA tunazitaka na sisi milioni 40 ambazo mwapa Yanga, na sisi Simba tunazitaka. Tuna timu inahitaji mashabiki pale Cairo. Sisi ni mwimbo kwa klabu ya Simba. Mimi nilikuwa jukwani pale VIP, nilikuwa na muda wote nashika kichwa la la la, kwa sababu ya kansi ambazo tumezipoteza. Clatous Chota Chama uliona nafasi tatu za wazi, amefika kwenye box mpaka yupo yeye na golikipa akakosa goli, lakini pia Saido Ntibazonkiza na the same nafasi tatu, unamzungumzia Kibu Dennis nafasi mbili, lakini unamzungumzia Sadio Kanouté free header ya wazi kabisa ambao angeweza kufunga hakuweza kuifunga. Lakini unazungumzia Babacar Sarr pia alikuwa na nafasi ya kufunga na pia alishindwa kufunga. Unamzungumzia Fabrice Fabulous Rwabangoma pia naye alipata nafasi ya kufunga hakufunga. Maanake shida ya Simba siku ile ni eneo moja tu, kuchukua mpira kuingiza kwenye nyavu, of which hata mwalimu Benchika baada ya mechi post match conference alizungumza akasema kama unakuwa na timu ambayo inafika zaidi ya mara 7 kwenye eneo la boxi wanapata chance ya kufunga alafu hawafungi, maana yake huwezi kushinda mchezo. Kwa hiyo binafsi na imani mchezo wa pili kule, kwa sababu we have nothing to lose, tunakwenda kupambana, tumetoa yani hatuendi kujilinda, tunalinda nini ambacho hatuna? Maana yake tunakwenda kufunguka, wakati huo tukizuia tusifungwe mapema au kuongeza idadi ya magoli ili level aggregate iweze kuwa nzuri kwa upande wetu. Mimi nadhani kama tutapata goli la mapema sana pale Misri, hasa first half, inaweza kaamsha morali na mzuka wa wachezaji kuweza kumaliza mechi ndani ya dakika 90 kabla hatujakwenda mkojo penalti.
Tumewatizama Simba kwa namna wanavyocheza katika safu ya ushambuliaji. Mwalimu Benchika naye amekiri kwamba wachezaji wake hawakucheza kwenye ile, yani hawakutumia nafasi ambazo wamezipata. Mnakwenda kwenye mchezo wenu. Je, tamani mwalimu aanze na Jobe na Fredi kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu hamna cha kupoteza?
Mimi nitamani aanze na mmoja wapo, aanze na Jobe, nyuma yake acheze Chama. Chama asicheze kama Saidi, asicheze kama winga muongo. Winga muongo atupwe Saido. Then kulia Kibu Dennis, alafu kuna eneo la kiungo cha katikati maana yake acheze na Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Ukianza na Chama kuna eneo la side 10 ni rahisi kwa sababu anakuwa yuko karibu sana, ni mita chache sana alikosimama yeye, anakohudumu yeye kwenye kibarua chake kuelekea goli. Maana yake zile final touch zinaweza kuwa tatu au mbili kulikaribia lango. Kwa hiyo atakuwa hatari zaidi kama 10 kuliko anapokuwa kama force left wing au force right wing. Anakuwa mbali sana na goli, na tunachokitaka sisi ni sio kulipa mgongo goli, ni kuligeukia goli ili kila nafasi ambayo unaipata uitumie vyema kwenda kufunga. Kwa hiyo mimi nitamani mwalimu Benchika aanze na Saido kwenye eneo la kushoto, lakini Skibu kwenye eneo la kulia. Wakati huo Clatous Chota Chama acheze kama Saidi tena namba 10, wakati mbele yake akiwepo Pa Omar Jobe ambao tumeona ni mzuri kwenye kusumbua defense. Maana yake anapokuwa Jobe kwenye eneo la mwisho huwa ni msumbufu kwenye eneo la defense, ambayo hapa kwa Mkapa ikutokea. Defense ya National Ahly walicheza kurelax sana, unaelewa, kwa sababu walikuwa hana mtu wa kuwapa kashikashi, hawana mtu wa kuwasumbua. Inazungumzia masuala ya aerial balls, unazungumzia masuala ya chance creation kwenye eneo la nyuma. Binafsi nikaona kwamba kwa nini mwalimu anaanza nje? Unaelewa vizuri? Kwa nini mwalimu anaanza nje? Nikaona angemwanzisha Pa Omar Jobe, maana yake kungekuwa kuna usumbufu kwenye eneo la nini? Eneo la defense, na hatimaye tukaweza kufanikiwa kupata walau chance mbili tatu, kwa sababu Pa Omar Jobe pamoja na madhaifu ambayo anao, lakini ni msumbufu kwenye idara ya mwisho la ushambuliaji. Lakini ukimwangalia Pa Omar Jobe anaweza kutulia na mpira, ni good ball herder. Lakini pia Pa Omar Jobe ukimwangalia ni mzuri kwenye finishing. Mara nyingi zote ambazo amekuwa akiingia kuna kitu anatuofa. Aliingia dhidi ya Jwaneng Galaxy Dakika ambazo alicheza akapata goli, si unaona? Na kila mchezo ambao ameingia kwenye NBC Premier League hata kwenye FA, umeona kidogo kuna kitu ambacho ana contribute.